Kila mmoja katika Qur'ani ana sura yake ambayo akifanya hiyo sura au akiisoma hiyo sura anafanikiwa. Ili somo la leo nataka niifanye kila mmoja ajitibie mwenyewe na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu apone.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri tena na tumerudi hapa kumtembelea mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo tupo naye tena hapa. Cha kuwasihi tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika tutajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tumekutana tena leo.
Ndio.
Na leo alhamdulillah tumeamka vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunazidisha tena ibada na kusema alhamdulillah.
Okay. Ikiwa ni siku nyingine tena, watazamaji wetu wanatamani kusikia kutoka kwako, umetuandalia darasa gani? Bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe sana na tuendelee pale tulipoishia.
Kabla ya kuendelea na somo, leo kuna somo zuri sana alhamdulillah. Lakini kabla siendelea na somo, naendelea tena kusisitiza, maana ni bora nikumbushe. Anasema ukumbusho ni bora kwa mtu ambaye anaamini, lakini ukumbusho ni bora kwa wale wenye akili timamu. Unaelewa vizuri? Leo nataka nikumbushe tena, mimi situmii TikTok. Mimi situmii TikTok. Unaelewa kwa nini nakumbusha? Kila siku nasema mimi situmii TikTok, lakini kila siku watu wanaibiwa. Mtu anaambiwa nilikuchukua namba zako TikTok. Ulama, mimi hakuna kitu sipendi katika ulimwengu kama mtu aibiwe kupitia jina langu afu mtu ajue ni mimi. Unaelewa? Kwa hiyo narudia tena, mimi situmii TikTok na sina TikTok. Somo letu la leo tutazungumzia sura katika Qur'ani. Kila mmoja katika Qur'ani ana sura yake ambayo akifanya hiyo sura au akiisoma hiyo sura anafanikiwa.
Okay.
Unaelewa mwalimu? Sasa hili somo la leo watu wengi wanaenda kwa waganga wafanikiwe. Hili somo la leo nataka niifanye kila mmoja ajitibie mwenyewe na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu apone. Yaani kila mmoja katika Qur'ani anayo sura yake, akiisoma anafanikiwa. Uwe na maradhi, uwe unataka utajiri, unataka chochote kile, tumia mfumo huu ambao naelekeza leo, utajitibia mwenyewe pasina kwenda kwa mganga yoyote. Hizi ni herufi 28, lakini mwanzo wake unaanza kama ni abjadi tu kawaida. Lakini tumeanza huku mbali ili tuelewe vizuri. Tulianza vizuri kueleza ili kila mmoja aelewe taratibu. Sawa. Hizi ni Qur'ani ambao ni hizi ni herufi za abjadi kwanza. Somo letu la leo sio abjadi, lakini hizi ni herufi za abjadi.
Okay. Yeah.
Sawa. Tunaanza kusoma. Anasema alifu uzani wake ni 1, si ndio? B uzani wake ni 2, si ndio? Jim 3, dali ni 4, he ni 5, lakini wau ni 6. Hii ni zali 7, he 8, twe ni 9, lakini ye ni 10, kaf ni 20, lam 30, mim 40, nun 50, sawa? Lakini sinni ni 60, ain 70, fei ni hiyo hapo ambayo ni 80, swadi ni 90, lam ni ile pale ni re, hii ni 200. Uzani wa lam na re ni tofauti. Hii 30 200, shini 300, afu kuna te 400, the ambayo ni hii the, dhadi, te, aghain na ye ambayo ni lamu alifu. Hizi ndio uzani sasa hapo, sawa sawa.
Okay.
Katika kuandika hizi ndio zipo idadi yake ipo hivyo. Sasa mfano zamani sisi tulikuwa kuna jamaa mmoja alinipigia simu. Alikuwa na rafiki yangu kule kijijini, aliniambia mama yangu anaumwa sana. Ameenda kwa waganga wengi sana akupona mama yangu. Sasa nataka njia nyepesi ambayo nitamsaidia mama yangu kwa sababu amekunywa dawa nyingi na nini hajapona. Nikamwambia mama yako anaitwa jina lake nani? Akatajia jina lake. Nikamwambia leo kwa jinsi ulivyonipigia simu ina maana mama yako amerogwa. Sasa ili apone tumia sura katika sura zake katika Qur'ani atapona. Mfano hizi ni herufi za abjadi ambayo ni Qur'ani nzima ambayo Allah yeye aitumia herufi 28. Sawa? Katika herufi 28 Allah ndo aitumia kuandika kutengeneza Qur'ani yake. Mfano unavyoona A, E, I, O, U mpaka mwisho ndo alfabeti za maneno yote katika ulimwengu, sawa? Kwa hiyo katika hizi herufi 28 ndo zimetengeneza Qur'ani nzima. Sawa? Lakini hizi herufi 28, sawa? Msahafu mzima una sura 114. Si ndio? Msahafu mzima una sura ngapi?
114.
114. Sawa sawa. Sasa kila mmoja katika Qur'ani anayo sura yake ambayo akiisoma anafanikiwa. Sawa? Mfano mimi hapa tulichukua mfano wa jina hilo hapo ambao ni Saidi. Sema sinni tulipata hapa sinni kwa wapi? Sinni ndio hii hapo tulipata 60 ambao ni hii hapa sinni tukapata 60. Sawa? Alafu aini ambao ni hii hapa tukapata ngapi?
70.
Tukapata hii hapa. Sawa? 70. Umeelewa vizuri? Hapa katikati kuna ye. Sawa? Tukaja kuitafuta ye tukakuja kukuta hapo. Ye ambao ni hii hapa 10.
Umeelewa vizuri? Ngapi ye? 10. Dali ambayo ni hii hapa. Hii ndo nini? Dali uzani wake ni ngapi? 4. Kwa hiyo katika hapa dali inakuwa ni 4, sawa? Kwa hiyo sini ni 60, aini ni 70, ye ni 10, alafu kuna dali ni 4. Huyu ni nani? Saidi. Sawa? Kwa hiyo tukaja kuzigawanyisha tukaweka vizuri kwa mpangilio sahihi, ambao sini tukapata 60 kama kawaida, aini tukapata 70 hiyo. Kwa hiyo uzani au jina la Saidi lote tunapata 144. Sawa? Kwa hiyo Saidi ambaye yeye anaitwa Saidi, huyu jamaa jina lake ni Saidi, sawa? Anaumwa au labda mambo yake ameenda kwa waganga wengi hajapona. Kila akihangaika katika ulimwengu haponi. Sasa anataka yeye kupitia Qur'ani apone. Tumesema Qur'ani uzani wake ni Qur'ani nzima ina sura 114, sawa? Tukaja kupata kwamba huyu Saidi yeye alipopiga mahesabu ya 60 70 10 hapo ikaja 144, sawa? 144 tunatoa na sura ambazo katika Qur'ani ambazo ni ngapi? 114. Sawa? Tunakuja kupata 144 toa 114 sawa sawa na ngapi? 30. Kwa hiyo bwana Saidi ili apone matatizo yake anabidi asome sura ya 30 ambayo ni Ar-Rum.
Okay.
Sura ya Waroma inaitwa. Sura ya Waroma.
Ya Waroma.
Umeelewa vizuri bwana Januari? Maana ukielewa wewe hawa wanaelewa vizuri sana.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Sana.
Na swali pia. Hapo umesema kwamba kwa mfano hapo umepata 114. 144, ukatoa 114 ukapata hii. Kwa mfano katika jina hapa ikitokea hili jina herufi hazijafika, yaani namba kubwa kuliko hii, inakuwaje? Kwa mfano hapo ukapata ni 99 uzani wako wote, wanatakiwa utoe 114.
Sasa hapo ukipata 99 tena utatoa. Yaani mfano jina lolote lile, sawa? Ilikuwa limepungua, tunaongeza na jina la mama hapa.
Ah, okay.
Umeelewa vizuri? Ikiwa imezidi, kwa sababu kuna namna mbele nitakuja nitakuelezea.
Ah.
Ikiwa imepungua hapa na kwa idadi ya hapa, ikiwa mfano haijapungua, mfano labda imepungua ikaja tukaona mfano ipo 93. Si ndio? Una maana hii ni kubwa kuliko hii Qur'ani ambayo tukigawanya hapo kwa 104 tunaongeza na jina la mama hapa. Haiwezi tena kuwa ndogo.
Okay.
Kwa hiyo kuna matumizi mawili. Aidha tutatumia jina la mama tutaacha hivi. Lakini ikitokea tumepiga tumeweka tumepata labda jina haliwezi kuwa na herufi, labda mfano mtu anaitwa Da. Yaani Da mfano jina lake Da tu. Ulama hamna jina hilo. Kwa hiyo ikiwa ni Da, teka tena jina la mama hapa mpaka tutakuja kupata ili tugawanye na sura, tutoe na sura ambayo ipo katika Qur'an ambayo ni 114, si ndio?
Okay. Okay.
Sasa huyu Saidi mfano ndo kama tulivyosema ameenda kwa waganga wengi, amehangaika hajapona. Sawa? Suluhisho lake sasa ni sura Ar-Rum. Hii sura ya Waroma ipo katika sura ya 30 katika msahafu katika Qur'ani. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo huyu bwana Saidi mfano labda anataka yeye afanikiwe majambo yake. Mfano yeye anataka pesa. Shauri sura yake ni Ar-Rum, sawa? Sasa huyu bwana katika siri ya majina, kila jina lina siku yake moja tu ya bahati.
Okay.
Mfano huyu Saidi siku yake mbaya ni Jumatano, sawa sawa? Hiyo ndio siku ambayo anachukia bila sababu, anakuwa ni mtu mwenye hasira na nini. Lakini hawa majina ya Saidi mara nyingi wanasumbuliwa na vitu viwili tu katika maisha yao yote, kichwa na tumbo ndio matatizo yao. Ndio ambao wanawasumbua.
Okay.
Lakini ubani wa Saidi ili umpatie bahati apate mafanikio, anaitwa ubani Zukhra na ubani Maka. Yaani yeye akisikia harufu ya ubani anasikia raha. Lakini huyu Saidi yeye majina lolote linaanzia na sini au Saidi nani? Hao ni watu wanapenda sana ngono ulama. Yaani wanapenda sana mapenzi kuliko chochote.
Okay.
Sawa. Sasa mfano hii Ar-Rum, mfano yeye ameenda kwa waganga kama tulivyosema. Sasa anataka yeye asiende kwa mganga tena ajitibie mwenyewe. Tunaangalia siku yake ya bahati tumesema ni Ijumaa. Sawa? Yaumul Jumaa. Ijumaa yeye siku yake ya bahati inaanzia baada ya watu kwenda kuswali au kabla ya watu kwenda kuswali, ambayo inakuwa ni saa 8.
Okay.
Sawa? Ijumaa saa 8 au saa 1. Hapa zote ni zuhura hizi saa. Ni nini? Zuhura, si ndio?
Okay.
Saa zote ni zuhura, sawa? Sasa huyu bwana Saidi nguo yake ya bahati yeye inakuwa ni nguo yake ni kijani, kahawia ndo anatumia katika majambo yake. Sasa ameenda kwa waganga na nini, sasa hiyo siku anatakiwa yeye ashajua sura ya mafanikio yake ni Ar-Rum. Anabidi amwambie mtu achukue ubani Zuhura au ingize na ubani Maka, anaingiza pamoja. Anakaa kitako, anaelekea kibla baada ya swala, sawa? Yaumul Jumaa ambayo ni siku yake ya bahati. Sawa sawa. Atakaa kitako mbele, atajifunika kitambaa cha kijani hapo ndani kwake.
Akiwa sehemu gani?
Sasa msikitini hatufanyi vitu hivi ulama.
Haya, okay.
Kwa hiyo akiwa nyumbani kwake ameelekea kibla, sawa, atakaa chini, atamtafuta mwalimu, atamwambia mimi nataka unisomee Surah Ar-Rum mara 30. Mara ngapi?
Mara 30.
Mara 30, mara 30 Surah Ar-Rum, sura ya Waroma. Kakaa kajifunika kitambaa chake cha bahati ambayo ni kijani au kahawia. Anachukua bani Zukhra, shia anakuwa anamsomea ile Ar-Rum Anasoma. Akishamaliza hapo tena anachukua maji yoyote ambayo maji ya Zamzam au maji yoyote ambayo anaweza kuyatumia. Atayasomewa yale maji, maji ya mvua, maji ya kisima, sawa sawa.
Idadi gani nayo? Ile ile.
Atasomea hivi mara 30, anasomea soma.
Okay.
Akishamaliza kile kisomo, kumaliza kile kisomo, ile ile siku ya Ijumaa atachukua ile maji, atakuwa anakunywa na kunawa. Sawa. Ikitokea labda anataka mafanikio kwenye maisha yake, yeye awe miongoni mwa watu wenye mali, au labda akiwa na matatizo, inabidi maji yale yasomewe, yawekewe na chumvi ya mawe pamoja na alititi, anabidi anywe na kujipaka ikiwa ana matatizo ya sihiri katika mwili wake. Kwa kutumia sura yako mtu wewe katika Qur'an utapona bila matatizo yoyote. Sawa.
Okay.
Kuna swali niliuliza mwanzo, ingawa swali hilo litakuja katika ubao wetu namba 2. Mfano, tulipiga mahesabu tukaona kwamba Saidi yeye ni 144 ndo 60 70 10 4 144. Sawa. Tukaja kuona kwamba kuna jina linaloitwa Ramadhan. Sawa. Huyu Ramadhan ambao ni sisi tukiweka kwa Kiswahili inakuwa ni hivi, inaanza na R, si ndio? Tukiweka pia kwa Kiarabu inaanza na hivyo hivyo Ramadhan, si ndio? Sasa huyu bwana huyu kwanza kabisa siku yake ya bahati ni Jumatano.
Okay.
Sawa sawa. Lakini tukipiga hapa tunapata idadi kubwa kuliko hapa kawaida. Sawa. Tumekuja kupata kwamba tunachukua ram ambayo ni hii hapa re, si ndio? Tunaitafuta hapo tukaja kupata ni ngapi? Re na uzani mkubwa ni 200 ambayo ni hii hapa. Ambayo idadi yake ni ngapi? 200. Sawa sawa.
Okay.
Tukaja kupata mim ambayo mim ipo hapo. Tumekuja kupata mim ni ngapi? 40. Sawa sawa, kipindi tunapiga mahesabu pale. Lakini hii dhadi tukapata ni 800, alif ni moja ambayo ni hii hapa alif. Alifu uzani wake popote haizidi, ni moja tu. Na malaika wa hii herufi ya alif wanaitwa ahatama taili.
Okay. Okay.
Sawa sawa, ndo malaika wa hii herufi. Lakini katika herufi zote hizi za alifu, huyu ndo mkubwa. Kwa sababu kuna namna huyu ni mkubwa kuliko herufi zote. Kwa maana katika abjad yenyewe ni kubwa kuliko chochote. Ingawa ni mmoja tu hivyo hivyo. Sawa. Tukapata ram, tukapata re, mim, dhadi, alif na nun. Ramadhani, si ndio? Alifu ni moja lakini nuni ni 500. Katika kuzipiga mahesabu tukijumlisha zote 240 na hapo tukaja kupata 1541. Sawa. Sasa hii hata ukiitoa kwa sura ambazo zipo katika Qur'ani tunapata 1421 tunatoa. Kwa hiyo ikitokea jina lina herufi kubwa sana, ina herufi nyingi sana, hakuna kuacha mpaka umalize ipatikane idadi ndogo ambayo sura ipo katika Qur'ani. Kwa sababu hata ikiwa 1541 toa 114 ina maana itakuja tena itakuwa 1313. Katika Qur'ani tuliambiwa kwamba sura zote katika Qur'ani kuna 114.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukitoa hapa 1313, kwa hiyo tutatoa mpaka tuje kuona inabaki ngapi. Sisi tulitoa kote huko. Tulikuja mpaka huko tukatoa. Tukatoa kote. Tukaja kupata ya mwisho 90 na ngapi?
93.
Umeelewa vizuri?
Okay.
93 tukajua ni sura gani ya 93? Sura Ad-Duha. Wadhuha wal-laili idha saja. Si ndio? Sasa hii wadhuha ili ulama huyu Ramadhan afanikiwe katika maisha yake baada ya kuzurura kwa waganga wote na nini na nini, itabidi asome sura Dhuha mara 90 ngapi?
93.
93. Sawa, 93.
Okay.
Na usomaji mzuri, mfano watu wa zamani walikuwa na tabia, akiona jina lake ni 93, akiona jina lake ni kwa mfano labda sura katika Qur'ani ni Wadhuha, atachukua hii sura, atachukua karatasi nyeupe, ataiandika sura nzima. Baada ya kuandika sura nzima hii, atachukua hii sura ataingiza katika maji ya mawaridi, maji ya waridi 9 inaitwa. Hii karatasi atailoweka, atachukua na chumvi ya mawe punje labda 21, atatumia maji haya kunywa na kuoga kwa manuizi. Mfano wajua kila jambo katika ulimwengu linakwenda na nia, na Allah yeye atakulipa kulingana na nia. Kwa hiyo sasa ushajua ni sura Dhuha nikisoma mimi ndo matatizo yangu yanatoka. Sawa sawa. Kwa hiyo utakuwa unasoma hii sura Dhuha kwa idadi hiyo ambayo unaweza. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio sura yako ya mafanikio. Lakini wewe ubani wako mtu wa Ramadhani, ubani wake ni bani, wanatumia sana kachiri. Watu wa Jumatano kachiri, na Jumatano ndio siku yake ya mafanikio. Kwa hiyo wewe cha kufanya cha kwanza ni kuchukua hii sura, utaenda nao sura siku yako ya mafanikio, mfano Jumatano kama Jumanne, utachukua na ubani wako, kama ni kachiri utaendelea nao. Ikitokea ni Ijumaa. Kwa hiyo cha msingi cha kujua kwamba kila binadamu ana sura yake ambayo akisoma katika Qur'an anafanikiwa. Ingawaje pia Mtume alishai kusema kwamba asema someni sana sura Waqia, maana inafungua milango ya riziki. Sura Waqia yenyewe kama yenyewe. Ingawaje tunasoma kulingana na sisi tulivyofundishwa, na tunasoma kulingana na hadithi za Mtume, lakini hii walikuwa wanaongea sana watu wa tibi, wa elimu ya tibi, ni watu ambao wamedadavua. Sawa sawa.
Kwa hiyo Jumatano ikiwa ndio siku yako ambayo unaona, na hizi sura hizi siku ukizifuatilia, kila mtu ana siku yake ya bahati, kila mtu ana nguo yake ya bahati, kila mtu anayo idadi ambayo akifanya katika maisha yake anafanikiwa, na kila mtu anayo kazi ambayo akifanya anafanikiwa. Mfano wewe jina lako lina asili ya maji, yani mfano jina lako tunasema labda ni Dalia, si ndio? Au Dalia ndio jina lako. Kama itakuwa ni Dalia, si ndio Dalia? Hii jina linakuwa lina asili ya maji ambayo ni Dali. Kama jina lako lina asili ya maji, mfano ukaenda kujihusisha na masuala ya umeme, kazi zako zikawa za umeme, una fail, huwezi kufanikiwa. Ndio maana hapa Tanzania nimejaribu kuchunguza watu wengi hii Tanzania, mtu akifungua labda duka la vipodozi, si ndio? Kila mmoja atamuiga mtu huyo. Waweza ukashangaa kuna mtu akifungua hili duka la kipodozi anafanikiwa, na kuna mtu akifungua duka la sembe anafanikiwa. Ila ukitokea Januari ukatamani kufungua sembe unafeli.
Okay.
Unaelewa kwa sababu gani? Kwa kila mtu anao kazi yake akifanya anafanikiwa, kila mtu anao siku yake ambayo akianzisha kitu anafanikiwa, na kila mtu anayo sura katika Qur'an akiisoma mara nyingi mambo yake yanafunguka. Hiyo ndo dunia ilivyo. Ndio maana unaambiwa watu wanasema kama utajua njia vizuri kwa usahihi hauwezi kupotea. Ikitokea utafanya kila jambo kwa elimu yako tu ambayo wewe haujui vizuri, utapotea. Hizi elimu ni elimu za tibi. Elimu za tibi zinafungua kila jambo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Na siri ambayo nataka niwape watu wengi, kuna baadhi ya watu wengi katika mitandao na nini wanahisi Qur'ani au kusoma elimu ya tiba ni uchawi. Kuna mshairi mmoja alikuwa anasema al-ilmu ilmani, elimu zipo mbili, elimu fiqhi na elimu tibi. Elimu ya fiqhi ni elimu ya sheria. Yaani lazima wewe usome fiqhi ili ujue unaswaliji, yani ujue kuswali kwako unaswali vipi. Ili ujue bwana Januari nikiwa na janaba sawa, mimi nimemuingilia mke wangu, baada ya kumuingilia mke wangu nitaruhusiwa kuswali? Hawezi kuruhusiwa kuswali mpaka ukoge janaba. Hiyo ni fiqhi. Sasa elimu ya sheria inakuongoza wewe kuijua dini yako kwa ufasaha. Lakini elimu ya tibi itakusaidia wewe kujinasua katika mwili wako. Mfano mke wako, hata vitu vidogo, mke wako kapandisha mashetani, shehe unataka ukaenda ukapata manini na nini huko, unajua. Kwa hiyo ni mazingira ya kujua elimu. Kwa hiyo elimu ya tibi na elimu zote duniani, hakuna haja ya kuchagua elimu, kwa sababu elimu, soma elimu zote. Kwa vile umejua dini, utajua elimu hii nikisoma nitaenda hapa, elimu hii nikisoma pia nitapotea. Unaelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi, hii ndo namna mtu anatakiwa ajue sura yake katika Qur'an, na ambayo hii ndo njia ya kujua sura yako katika Qur'an, ambayo ukiifuatisha hiyo namna, matatizo yote yanafunguka na shida zote zinatoka chini na unafanikiwa katika ulimwengu ambao tunaishi sisi.
Okay.
Inshallah mwalimu.
Basi inshallah, shukrani sana. Jazakallahu khair. Naam, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki, lakini nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. So hakikisha una subscribe, lakini pia waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba kupitia Sir Bin Laden TV utajifunza vitu vingi sana. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.